Tena kwa kuwashukuru, kwa kuwapongeza Wekundu wa Chalinze kwa moyo wenu wa kujali, kwa mapenzi yenu mliokuwa nayo kwa wanasimba wenzenu, na hiki ndicho kitu ambacho tunakihitaji kuona wanasimba tunaishi kama ndugu. Mlifanya kazi kubwa sana kuwatia faraja wale wote waliopatwa na mtihani ule wa ajali, na mkajitahidi kadri mlivyowezeshwa na Mwenyezi Mungu kuwatimizia mahitaji yao yote kwa muda wote waliopo hospitalini. Kazi ile ambayo mliifanya, mlifanya kazi ya kuisaidia Simba Sports makao makuu, na mlifanya kazi ile kwa sababu ya mapenzi yenu na wanasimba wenzenu. Kusema kweli, hili nitaendelea kulirudia kuwashukuru, nitaendelea kuwapongeza kwa sababu ni jambo la kuigwa, ni jambo kubwa, ni jambo lenye thamani kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hongereni sana na asanteni sana Wekundu wa Chalinze. Lakini hongereni tena kwa kuwa na matukio kama haya ya kuandaa sherehe na shughuli. Sherehe kama hizi, mikusanyiko kama hii inatengeneza ustawi wa tawi letu. Na mimi nilivyoona sherehe kama hii na nilivyoalikwa, nikasema ni muhimu kwenda kwenye shughuli hiyo ili nipate nafasi ya kuyakumbusha matawi mengine ya kwamba wanapaswa kufanya kama hivi, wanapaswa kufanya kama walivyofanya Wekundu wa Chalinze. Tunachotaka kwenye kipindi hiki, kila unakopita kwenye tawi la Simba kuwe na shughuli ambazo zinafanyika kwenye tawi husika. Ni lazima watu wajue ya kwamba sehemu fulani kuna tawi la Simba na tena liko hai. Mnafunga mziki, mnacheza mziki, mnafurahia kwa pamoja, mambo yanakuwa ubaya ubwela. Tupo katika msimu wa wiki ya Simba. Wiki ya Simba rasmi inazinduliwa tarehe 24 ya mwezi huu wa 7, lakini matukio ya Simba yameanza rasmi tangu mwezi huu wa 7 umeingia. Kwa ufupi ni kwamba tupo kwenye msimu wa Simba Day, yaani hapa mnaweza mkafanya chochote kuhakikisha kwamba mnafanya harakati kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho ya wiki ya Simba. Kwa hiyo hongereni kwa kufanya hivyo. Lakini baada ya sherehe hii, kinachofuata ni matukio ya kijamii. Hakikisheni Wekundu wa Chalinze kama ambavyo mnafanyaga miaka yote na miaka hii na mwaka huu mfanye, na mfanye kwa ukubwa zaidi, na mkifanya mtangaze kwamba tumefanya tukio la kijamii. Mnaweza kwenda hospitali ya wilaya pale Msoga mkachangia damu ama mkatoa misaada kwa wanaohitaji. Mnaweza kutafuta kituo cha watoto yatima, mnaweza mkasaidia wazee, mnaweza mkafanya chochote ambacho jamii yetu inahitaji kupata kutoka kwetu Wekundu wa Chalinze. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu, lakini tunafanya hivyo kwa ajili ya kuinufaisha jamii yetu. Jamii na yenyewe ione umuhimu wa Simba Sports Club. Leo ukienda kumpa mtu msaada, kesho akipita hapa kwenye tawi lako, anapita kwa heshima, anakutazama kwa heshima, anasema wale ni watu wa maana, waliwahi kunisaidia 1, 2, 3. Anaheshimu tawi na hatimaye anaheshimu na Simba Sports. Mtu asipite hapa kwenye tawi akasema wale wahuni fulani tu. Mtu apite hapa Aseme wale ni watu wa maana, wamewahi kunisaidia ama wamewahi kumsaidia mtu fulani ama waliwahi kusaidia kitu fulani kwa maslahi ya jamii husika. Kwa hiyo uongozi, hakikisheni mnaandaa mfululizo wa matukio ya kijamii kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu. Ndugu zanguni, tupo katika msimu wa Simba ambapo tamati yake ni tarehe 3 ya mwezi wa 8. Na ili jambo hili la tarehe 3 ya mwezi wa 8 kwa maana ya Simba Day liende lifanyike kwa ufasaha, ni lazima na ni muhimu kila mwana Simba kutoka wekundu wa Chalinze aje Benjamin Mkapa, aje kuungana na wenzie. Hakuna mwana Simba na hairuhusiwi kwa mwana Simba aliyopo wekundu wa Chalinze tarehe 3 akabaki Chalinze, tarehe 3 akabaki nyumbani, asiyekuwa na sababu yeyote ya msingi. Mwana Simba huyo hatumtaki. Tunamtaka mwana Simba ambaye tarehe 3 ya mwezi wa 8 ataamkia Benjamin Mkapa. Ukiachilia mbali ya kwamba unakuja kuisapoti timu yako, lakini ukweli ni kwamba unakuja kufaidi pakubwa. Wale wote ambao wamewahi kuhudhuria tamasha la Simba Day watakuwa mashahidi wangu ya kwamba wanaohudhuria tamasha la Simba Day wanahudhuria moja kati ya starehe kubwa mno duniani, moja kati ya raha kubwa mno wana Simba wanaipata wanapokuwa kwenye tamasha la Simba. Kwa hiyo hiyo starehe yako unayojua wewe, si una starehe yako? Hiyo starehe yako unayojua wewe haifikii starehe ya kuja kwenye Simba Day.
Simba, Simba.
Starehe ya Simba Day, ndugu zanguni, ni kubwa vibaya mno, na ukitaka kuamini haya hakikisha tarehe 3 ya mwezi wa 8 unakuja kushuhudia moja kati ya tamasha kubwa barani Afrika, tamasha bora barani Afrika, lakini unakwenda kujumuika na wanasimba wenzio, unakwenda kujiunga na wanasimba wenzio, unakwenda kukutana na wanasimba wenzio. Hili ndiyo tamasha kubwa la kimichezo barani Afrika ngazi ya klabu. Hakuna klabu yoyote Afrika yenye tamasha la siku yake kubwa na bora kama la Simba Sports Club. Wamejaribu kuigaiga hapo katikati, lakini shughuli zao kama shughuli ya kumtoa mtoto 40 hivi hazina maana yeyote.
Makofi mengi kwa msemaji wa CAF.
Sherehe ya maana ni sherehe ya Simba Day. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha na wewe unaandika historia ya kuhudhuria tamasha la Simba. Kwa wale wote ambao hawajawahi kwenda kwenye tamasha la Simba na hawajui utaratibu gani unatumika, wafike hapa tawini, waulizie utaratibu, wajiandikishe tarehe 3 waje Benjamin Mkapa na wenyewe waje wafurahi. Usikubali mwana Simba, hii ni tamasha la 16 la Simba Day. Matamasha yote 16 wewe umeyaangalia kwenye TV. Usikubali, yaani hakikisha walau tamasha moja umewahi kuhudhuria katika maisha yako. Kama tamasha la mwaka jana umelikosa, kubali umekosa. La mwaka juzi umekosa, kubali umekosa. Lakini usikubali kwa namna yeyote ile tamasha la mwaka huu ukalikosa. Na wewe njoo Benjamin Mkapa, njoo uandike historia. Na ukifika Benjamin Mkapa, hakikisha unapiga picha, unaishafisha, unaiweka ukutani nyumbani kwako, unawaambia watu nimekwenda Simba Day ya 2024. Hata ikipita miaka 10 baadaye unakuja kumwambia mwanao nilihudhuria Simba Day ya 2024. Utakuja kuonekana shujaa mkubwa baadaye kwa kuhudhuria tamasha la Simba Day.
Simba, Simba, sema semaji, sema semaji,
Kwa hiyo hakikisha kwa namna yeyote ile haukosi tukio hili, usije ukajutia wewe na nafsi yako hapo baadaye. Ndugu zanguni wekundu wa Chalinze, niwaeleze machache kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports. Kwa sasa tunafahamu sote ya kwamba timu yetu ipo kambini pale Misri ikiendelea na programu za mazoezi na kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu. Hii ni wiki ya pili tangu tumeanza mazoezi na tunakusudia kucheza michezo miwili ya kirafiki. Lengo letu ni kutengeneza timu imara, ni kutengeneza timu bora, ni kutengeneza timu nzuri ambayo itakwenda kutupa mafanikio makubwa kwenye msimu ujao wa mashindano. Kwa misimu mitatu hatujafanya vizuri, tunakubali makosa, na unapokubali makosa lazima ufanye marekebisho ili usirudie tena yale makosa. Marekebisho ya kwanza ambayo tumeyafanya ni kubadilisha eneo la uongozi, na kwenye kubadilisha eneo la uongozi tukamrejesha Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports.
piga makofi mengi kwa moyo wako, makofi mengi, makofi, makofi, makofi. Sema semaji, sema.
Sote tunafahamu uwezo wa Mohamed Dewji kwenye kuisimamia Simba. Sote tunafahamu nguvu aliyokuwa nayo Mohamed Dewji kwenye kuisimamia Simba, na sote tunafahamu mapenzi ya Mohamed Dewji kwenye kuipigania Simba Sports. Kurejea kwake kwenye nafasi ya uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports ni faraja tosha kwa wanasimba na ni tumaini jipya kwa wanasimba. Na wanasimba sasa tunaweza kutembea kifua mbele tukiwa na imani ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwa sababu tunaye Mohamed Dewji mbele yetu.
Simba.
Jukumu letu kama wanasimba, Dewji peke yake hawezi, bodi ya wakurugenzi peke yao hawezi. Ni lazima na sisi wekundu wa Chalinze, ni lazima na sisi wanasimba wa Mboga, wanasimba wa Msoga, wanasimba wa Lugoba, wanasimba wa Msata, wanasimba wa Bagamoyo, wanasimba wa Mdaula, tushikamane kwa pamoja, tuwape nguvu viongozi wetu, tumpe nguvu Mohamed Dewji, tuipe nguvu bodi ya wakurugenzi ya Simba. Hapo tutaiona nchi ya ahadi kwa kupata mafanikio makubwa. Imani yetu ni kwamba usajili ambao tumeufanya safari hii utakwenda kutusaidia pakubwa kutokana na aina ya wachezaji ambao tuko nao, na hili ni eneo jingine ambalo tumelifanyia marekebisho makubwa kuelekea msimu ujao. Tulikuwa na wachezaji ambao tayari walishafikia ukomo wao wa uwezo wao wa kuisaidia Simba Sports Club. Laiti kama tungeendelea nao, manake Simba ingezidi kuporomoka kutoka hapa ilipo. Cha kufanya ikatulazimu kuwaondoa wote bila kuangalia uwezo wao, bila kuangalia majina yao, bila kuangalia amekaa muda gani Simba Sports, ili mradi tumeridhika ya kwamba huyu tukiendelea kubaki naye jahazi la mnyama litazidi kuzama. Watu wote tukaachana nao, watu wote tukawaruhusu, tukawapa thank you, wakaondoka kwa amani, na tukaleta wachezaji wengine wapya ndani ya Simba Sports. Wachezaji wote ambao unawaona wameondoka Simba Sports, wameondoka kwa sababu Simba haikutaka kubaki na wachezaji hao. Hakuna hata mchezaji mmoja tuliyepokonywa, hakuna hata mchezaji mmoja aliyeondoka kwa ridhaa yake.
Wachezaji wote wameondoka Simba kwa sababu walikuwa hawatakiwi na Simba, na ni kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kutusaidia tena. Inawezekana ubora umepungua, morali imepungua, na ndiyo maana imetulazimu kuachana nao, kuleta wachezaji wengine wenye morali ya kufanya kazi na wenye ubora wa kufanya kazi, ili Simba iweze kujinasua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndiyo maana tukashusha mashine za maana za kuja kuisaidia Simba Sports Club. Na wachezaji ambao tumewaleta safari hii ni wachezaji kwanza umri wao ni umri sahihi wa kucheza mpira, wachezaji ambao ubora wao ni wa kiwango cha hali ya juu sana, ni wachezaji ambao watakwenda kutusaidia kurejesha heshima ya mnyama Simba Sports Club.
Simba, Simba, makofi kidogo kwa semaji. Makofi sijasikia. Sijasikia makofi tafadhali. Makofi tena. Asante, asante, asante. Wape radha semaji.
Kwa hiyo ndugu zanguni, wachezaji tuliokuwa nao sasa ni wachezaji ambao Mwenyezi Mungu akiwajalia kwa ubora waliokuwa nao watakwenda kufanya balaa kubwa sana. Hakuna hata mchezaji mmoja ambaye tumemsajili lakini tuna wasiwasi wa kwenye nafsi, je, huyu atacheza kweli ama tuendelee kumwombea dua? Wachezaji tuliowaleta safari hii ni wachezaji kama sukari, ukitia imekolea na kunywa chai. Ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu,
Makofi jamani tafadhali. Piga makofi mengi. Piga tena makofi kwa semaji wetu wa kafu. Piga makofi mengi. Asante, asante, asante. Wape dawa, wape dawa.
ni wachezaji ambao imani yetu inatuambia kwamba tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno. Na kwa nini tumefanya usajili mkubwa? Kwa sababu tunataka kurejesha heshima yetu, tunataka kurejesha ufalme wetu, tunataka kurejesha ukubwa wetu, na ndiyo maana tunasema ubaya ubaya ubwela, mwaka huu lazima heshima yetu unyamani irejee kama kawaida. Na wachezaji tuliokuwa nao tarehe 3 ya mwezi wa 8 ndio mtawafaidi vizuri pale Benjamin Mkapa. Sasa hivi mnawaona tu kwenye mitandao ya kijamii, mnawaona tu YouTube, lakini tarehe 3 ya mwezi wa 8 atakayekuja Benjamin Mkapa ndio atamuona Augustine Okejepha anafananaje, ndio utamuona striker refu kuliko goli, anaweka tu wah Steven Mukwala, ndio utamuona
Makofi, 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 makofi. Wape, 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 wape dawa.
tarehe 3, ndio utamuona Valente Nouma hiyo tarehe 3. Tarehe 3 ndio utamuona Debora Fernandes Mavambo. Ni balaa kubwa sana ndugu zangu.
Kofi, piga makofi. Piga makofi wana Simba.
Kitu unachopaswa kufanya mwana Simba ni kumwomba tu Mungu, Mungu nijalie tarehe 3 niwe hai, niwe mzima, ili uje Benjamin Mkapa tarehe 3. Wewe njoo Benjamin Mkapa, furaha utaikuta hapo hapo uwanjani. Aina ya watu tuliokuwa nao ndugu zanguni ni hatari vibaya mno.
Simba, Simba, ubaya, ubaya, ubaya. Wape ladha semaji.
Mzee Mvimba, simama kidogo.
Piga makofi kwa mzee Mzimba. Makofi tena tafadhali. Makofi, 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 makofi.
Huyu hapa, huyu mzee ameona vitu vingi sana katika maisha yake. Wanasema ukimwona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Ameona wachezaji wengi mno kwenye maisha yake hadi kufika hapa.
Lakini ninamhakikishia mzee wangu hajawahi kuona aina ya wachezaji waliopo, aina ya wachezaji kama waliopo Simba hivi sasa, timu yetu namna ambavyo tumesajili. Sijui unanielewa?
Makofi kelele. Sijasikia.
Narudia tena.
Simba! Simba! Ubaya! Ubaya! Sema sema.
Narudia tena. Umeona vitu vingi wewe duniani, na umeona wachezaji wengi wewe duniani, umeona wachezaji wenye ubora wa hali ya juu mno Tanzania hii, lakini ninakuhakikishia mzee wangu wa Msoga, hujawahi kuwaona, hujawahi kuona aina ya wachezaji waliopo Simba hivi sasa. Yaani kwa ufupi ni kwamba wewe kwa umri wako huo hujawahi kuona mchezaji aina ya Debora Fernandes Mavambo.
Piga kelele. Makofi mengi. Wana Simba ubaya! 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 Twende twende msemaji, twende, wape neno.
Yaani yule Jean Charles Ahoua, siku utakavyomuona tarehe 8, tarehe 3 ya mwezi wa 8, wewe na mtoto mdogo aliozaliwa siku hiyo mtakuwa mnafanana, kwa sababu kwa mara ya kwanza wote mnashuhudia kitu kipya duniani.
Makofi!
Ni hatari mzee wa Msoga. Huyu mzee shujaa sana.
Makofi, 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 makofi.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hata wale wanaoijua Simba niwahakikishie tu watu wote, Simba hii hatuijui inafananaje, kwa sababu Simba hii ni mpya, Simba hii ni bora, Simba hii ni ya kitofauti, ni Simba mpya.
Makofi! Piga makofi mengi.
Na tarehe 3,
Wana Simba ubaya! Ubaya! Sema semaji, sema.
na tarehe 3 watu wote tunakwenda kushuhudia kitu kipya duniani. Wanasemaga hakuna kitu kipya duniani, hakuna kitu kipya chini ya jua, lakini nawahakikishia kwa mara ya kwanza chini ya jua kutakuwa na kitu kipya duniani, nacho ni Simba Sports Club. Mtaniamini mkiona tarehe 3 ya mwezi wa 8.
Woyo!
Alafu tarehe 3 ya mwezi wa 8, isogeze huku maiki watu wasikie. Tarehe 3 ya mwezi wa 8 itakuwa ni maonesho tu, lakini mauaji kamili sasa itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Ubaya ubwela.
Unguruma semaji, unguruma, unguruma.
Tukimaliza maonesho tarehe 3 ya mwezi wa 8, tarehe 8 ya mwezi wa 8 ndio tunakwenda kufanyia kazi ubaya ubwela wenyewe.
Ubaya! Sauti ubaya! Ubaya! Tema cheche, tema cheche, semaji wa
Kwa hiyo tukimaliza kuizindua ubaya ubwela, testi yetu ya kwanza ya ubaya ubwela ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, Benjamin Mkapa hapo.
ubaya! Ubaya! Ah, sauti ndogo sijasikia. Ubaya! Ubaya! Simba!
Kwa hiyo ndugu zanguni, tuna matukio hayo mawili yaliyopishana kwa siku 5 tu. Tarehe 3 mwezi wa 8 ni maonesho wa ubaya ubwela, alafu tarehe 8 ya mwezi wa 8 ndio ubaya ubwela unaanza kufanya kazi rasmi. Na mimi niwahakikishie wekundu wa Chalinze, tarehe 8 ya mwezi wa 8 hatutamwacha mtu salama.
Simba! Simba! Makofi mengi. Makofi kwa semaji tafadhali. Wape neno.
Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, wengi tuna shauku kuhusiana na jezi mpya ya msimu.
Jezi mpya ya msimu itazinduliwa rasmi kati ya tarehe 23, 24 ama 25. Hii ni kusema ya kwamba hadi kufika katika siku ya Simba Day, kila mwana Simba atakuwa na jezi yake mpya ya msimu huu wa mashindano.
Mmesikia?
Na bei haina tofauti na ya mwaka jana, ni ile ile 40,000. Kwa hiyo kwa sasa mwana Simba andaa shilingi 45,000 pekee. 40,000 ni kwa ajili ya jezi, 5,000 ni kwa ajili ya Simba Day. Nauli unaweza ukachagua mwenyewe, ukaja kwa miguu, ukadandia lori, lakini ufike Benjamin Mkapa uje kuiona Simba yako.
Piga kelele. Mmesikia? Twende basi.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Chalinze, niseme naambiwa ya kwamba jezi zitapatikana hapa tawini baada tu ya kuzinduliwa. Kwa hiyo mwana Simba wa Chalinze, usihangaike kufunga safari kwenda mbali, hapa hapa tu jezi inapatikana. Fika tawini, nunua jezi yako, vaa, upendeze, uwe sawasawa. Tarehe 3 mwezi wa 8 mapema, chukueni kosta zenu, njoeni Benjamin Mkapa, twende tukaungane kwa pamoja kuadhimisha siku adhimu, siku kubwa, siku tukufu, siku ya Simba Day. Asanteni sana, nawapenda sana wana Simba. Nimeambiwa sherehe hii ni mpaka usiku.
Ndio, ndio.
Ningependa kujua usiku wa saa ngapi?
Usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Ndio.
Kwa hiyo nisirudi nyumbani.
Usirudi semaji.
Vitu vipo.
Kama vyote.
Msiweke sherehe ya kupooza pooza.
Vitu kama vyote.
Mzee wangu, tuko sawa sawa?
Simba!
Watu wapo?
Ubaya! Watu wapo semaji.
Uhakika?
Uhakika.
Basi nyumbani nitarudi kesho asubuhi.
Hey!
Asanteni sana.